Comments nyingi sana za mashabiki huko IG zimekuwa zikizungumza zaidi kwenye uwekezaji pamoja na ubunifu mkubwa ambao mwanamuziki Diamond amekuwa akiufanya. Siku za hivi karibuni tumeweza kuona namna ambavyo amekuwa akipangilia na kuachia production za music videos pamoja na audio ambazo zenye quality ya hali ya juu huko kwenye digital platforms zote. Na this time Diamond Platnumz ameingia katika trending sana mara baada ya kufanya uzinduzi pale kwenye studios za Wasafi TV na Wasafi FM na kuweza kuja na ubora, mwonekano pamoja na mtindo mpya ambao ulizua gumzo na kila mmoja alibaki mdomo wazi. Lakini kikubwa ambacho kimeclick zaidi ni ile interview ambayo Diamond Platnumz ameifanya na kuzungumzia vitu vingi sana ndani yake, vikiwemo vitu vya kujenga tasnia pamoja na mafunzo binafsi, inspirations kwa generation hii ya sasa pamoja na vijana ambao wamekuwa wakijipambania kwenye talenti zao mbalimbali. Katika engo ya kuzungumzia ukuaji wa kimuziki hapa Tanzania, mwanamuziki Diamond aliweza kuzungumzia swala zima la kuwepo kwa jukwaa ama ukumbi, namaanisha kwa lugha iliyozoeleka arena ya wanamuziki kuweza kufanyia matukio mbalimbali, lakini si kwa wanamuziki tu, hata baadhi ya sekta nyinginezo za michezo pamoja na sanaa huwa zitafanyika humo, something kama vile basketball na vitu kama hivyo, vingine vitaweza kupata nafasi, na kwa ukubwa wa mambo mengi ambayo yanafanyika itakuwa ina msaada na italeta heshima kwa taifa letu. So Diamond Platnumz namna ambavyo alivyozungumza, kama unavyofahamu binadamu, kila mtu huwa ana ile hali yake ya kuona mambo pamoja na perceptions mbalimbali. Sasa ikaonekana kama Diamond Platnumz wengine walienda katika upande wa kumpinga, lakini wapo ambao waliweza kumsupport Diamond Platnumz kwa kile alichokizungumza. Lakini licha ya yote hayo, bado mwamba hajateteleka, anazidi kuachia ngoma tena back to back. Hii ni ishara ya kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yupo kwenye stage ya developed person, kwamba alishavukaga huko kwenye kubishana, kushindana na watu, kuwapa watu faida pasipo na msingi wala trending zile ambazo hazina maana, yeye ameshazitupa. So kwa hili watu wengi sana wameweza kumpongeza na kumpa maua yake kwamba mwamba anapambana zaidi kufikia yale malengo yake ya kupata ule ukubwa kwenye mataifa mengineyo. Kwa sasa Diamond Platnumz kwa Afrika Mashariki ameshamalizana nasi haswa kwa upande wa kutuburudisha, lakini pia kwa upande wa Afrika ndo anaimalizia hivyo asilimia 90 ya nchi nyingi barani Afrika. Diamond Platnumz ana jina kubwa sana na bado anaendelea kuongeza ule ugiant wake. Lakini pia kwa upande wa international baadhi ya kazi zake zimekuwa zikisikilizwa sana na amekuwa surprise sana na impact kubwa ambayo inapatikana kwenye mataifa mengine. So this time Diamond Platnumz anaongeza nguvu zaidi, na katika kupambana zaidi kufika kimataifa amekuwa akiongelea mbinu pamoja na strategies, yani mikakati ambayo imekuwa ikitumika, na amewahasa wasanii wengine wafanye research, wawe watu wa kufanya ukaguzi, uchunguzi pamoja na kuchimbua mambo ili wafanikiwe.